Hebana, mambo vipi, inakuwaje? I hope uko poa. Sasa kile ambacho Mange Kimambi alikuwa kikisema na hatimaye finally kimetokea kweli. Hii ni baada ya Marioo kuwa na mahusiano na Paula ambaye ni mtoto wa Kajala. Sasa tunafahamu Paula alikuwa na mahusiano na Rayvanny, lakini ikapelekea wawili wao kutokuelewana, wakaachana. Lakini sasa hivi Rayvanny amerudi kwa mpenzi wake ambaye ni mzazi mwenzake ambaye anafahamika kama Fahyvanny, na mahusiano na mapenzi yapo moto moto. Sasa katikati kuwa kuna msuguano, zilikuwa zinasikika za chini chini kwamba Marioo alikuwa ana mahusiano pia na Abigail Chams, lakini baadaye wakaja kutokuelewana. Ni yote kwa sababu tu ya Paula na wivu wake na nini, ikapelekea mahusiano yao ya chini chini kuvunjika kati yake na Abigail Chams. Lakini sasa hivi wakawa wanatengeneza mahusiano yao kwa kuonyesha watu kwamba ni watu ambao wapo kwenye mahusiano, wana enjoy, wanafurahi na nini hivyo. Lakini cha ajabu, Kajala mwenyewe pia kama mzazi anaonyesha kwa support ya mahusiano, hali ya kuwa wawili hawa ni mahusiano tu na hawajafunga ndoa, lakini heshima ambayo anapewa Marioo ni kama vile amemuoa yule binti na vitu kama hivyo hapo. Sasa kitu ambacho watu walikuwa wanatarajia kukiona ni kwa Marioo kuwa pamoja na Paula, lakini imekuwa tofauti. Kwenye show ya Wasafi Festival Marioo ameenda akiwa ipo na timu yake ya Bad Nation wakina Chino Kid na vitu kama hivyo hapo, lakini mpenzi wake Paula hakwenda naye. Watu wakasubiri event ambayo inafuata pande za Ruangwa pale, lakini pia Marioo hakuwa na huyo mpenzi wake Paula. Lakini juzi tumeona event ya EFM wakiwa wanazindua studio zao mpya. Pia Marioo alienda akiwa yuko pale pale na kundi lake la Bad Nation. Paula hakuwepo kabisa. Kwa hiyo hii inadhihirisha wazi wawili hawa tayari wapo katika msuguano, na inavyosemekana tayari wameshatengana, I mean kwamba wameachana. Kwa hiyo tumeanza kuona hata namna ambavyo walivyokuwa wakijiposti kule Snapchat, Instagram. Sasa hivi tunaona Paula hata posti tena. Kwa hiyo Marioo anakwepa kulizungumzia hili kwamba vipi, nini ambacho kinaendelea kati yake na Paula, kwamba wameachana ama nini. Lakini yote yamesababishwa na Mange Kimambi baada ya kusema kwamba Marioo alikuwa na mahusiano na Abigail Chams. Kwa hiyo kupitia posti ile ya Mange Kimambi, baada ya kuposti, Paula akaona ikabidi amuoji Marioo kwamba nini ambacho kinaendelea kati yake na Abigail Chams, lakini Marioo akakataa kwamba hakuwa na mahusiano yoyote. Hiyo ndio ikapelekea Paula kuanza kumind mchizi na kuanza kumuignore. So sasa hivi Marioo anahangaika kurudisha mahusiano yake yeye pamoja na Paula wa Kajala. Sasa nini kitaendelea? Tulie hapa hapa ndani ya Da Info 24, tutakujuza na tutakuletea habari zote ambazo zinahusu sakata hili zima. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata update zetu pindi pale tunapokuwekea.